Ni burudani ya kihistoria katika ardhi ya Tanzania kuishuhudia nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nusu fainali ya kombe ambalo hakuna klabu yoyote hapa Tanzania ambayo imewahi fika kwenye uga huu, nikiwa na maana kufika nusu fainali. Young Africans wakiwa wenyeji kwenye mchezo dhidi Marumo Gallants ambao wanatokea South Africa. Kwenye hadithi hii ambayo ni adhimu, ambayo imebeba historia nyingi za wafalme wengi wa soka. Leo Young Africans pengine wanakwenda kuanza mguu wa kwanza bora wa nusu fainali. Malengo yao ni kuhitaji kombe la Afrika. Ili wafike huko wanahitajika kuishinda nusu fainali hii ambayo wanacheza dhidi ya timu ambayo pengine kiumri ni ndogo sana, kimafanikio ni ndogo sana, nikiwa na maana Young Africans wao wameanzishwa mwaka 1935 huku Marumo Gallants wao wakianzishwa mwaka 2015, nikiwa na maana huko kwenye ardhi ya Madiba. Leo wapo katika kuhakikisha vyuma vyote hivi viwili vinatetea nembo za timu zao. Young Africans kwa mara ya kwanza wakifika nusu fainali, Marumo nao pia kwa mara ya kwanza wakifika nusu fainali. Mimi naitwa James Ebo Golden Boy, nipo Benjamin Mkapa kukuhakikishia ama kukupa kile ambacho kinajili nje ya dimba hili. Mashabiki ambao wamejitokeza kwa muda ambao upo kwa wakati huu si haba, nikiwa na maana Young Africans wamejitokeza wengi kweli kweli kuja kushuhudia mchezo huo wa kihistoria. Kauli mbiu ni moja tu, our team our time, nikiwa na maana timu yetu muda wetu. Hiyo ni kauli mbiu ya wananchi kwenye mchezo huu wa kihistoria dhidi ya Marumo Gallants ambao hawa bwana wanataka kuiandika historia nyingine. Nataka kukupa simulizi ambayo pengine itafikirisha wengi kabla ya huu mchezo. Marumo Gallants wao wanaingia katika nusu fainali wakifanya vizuri kwenye hatua za awali, lakini hawajafanya vizuri sana kama walivyofanya Young Africans. Ni hodari kwa kufunga, nikiwa na maana wamefunga magoli 14 kwenye hatua hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini wameruhusu magoli 11. Kwenye goal difference, nikiwa na maana utofauti wa mabao, wana faida ya magoli 3 tu dhidi ya Young Africans ambao bwana hawa ni vinara wa ufungaji, nikiwa na maana goli 11 huku wakiruhusu magoli 4 tu kwenye kombe la shirikisho. Sielewi, sijui ni wapi ambapo karate itatupwa, lakini inasubiriwa miguu ya Fiston Kalala Mayele, Stephane Aziz Ki, Jesus Ducapel Moloko na wachezaji wote wa Young Africans kuja kuiandika hiyo historia Benjamin Mkapa. Inasubiriwa akili ya Nasreddine Nabi kuja kuwamaliza Marumo Gallants. Ndio imani ya mashabiki ambao kwa uchache wao wamejitokeza ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Na uhakika huo bwana ni saa 10 kamili za jioni. Watu wanataka kusubiri Yanga atauanza mguu wa kwanza kwenye usahihi, nikiwa na maana kuichanga vizuri karata ya nyumbani kabla ya kwenda kumaliza baada ya wiki moja huko kwa Madiba, nikiwa na maana South Africa. Marumo Gallants baada ya kufika juzi walisema wanamfahamu Bernard Morrison, aanze asianze, tusubiri na kuona. Marumo Gallants kabla ya kufika hapa, wao wanasema ni klabu ambao wanataka kuleta mapinduzi ya mpira wa Afrika. Wataweza dhidi ya Young Africans ambaye amesimama kweli kweli kwenye ligi akiwepo nafasi ya kwanza, wao Marumo wakiwepo katika nafasi ya 14 kwenye ligi kuu ya pale South Africa. Uhakika wa haya yote nikwambie tu ni kabla na baada ya mchezo kumalizika kutuuliza sisi Bonatv ni kitu gani ambacho kinajiri hapa Benjamin Mkapa. Cha msingi ni kukaa karibu na kifaa ambacho nakitumia kuhakikisha unayapata yote ambayo yanajiri ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Wakati huu nazungumza na mashabiki wachache ambao wapo hapa ili kujua hisia za wale ambao wamefika Benjamin Mkapa zinazungumzaje. Yanga anatoka hatoki? Hali gani shongo?
Safi kama kawaida.
Kama kawaida imekaa mara pake.
Kabisa kabisa.
Marumo Gallants kutoka kwa Madiba amekuja kwenye mikono ya Young Africans kwenye nusu fainali.
Hawatoki, hawachomoki, hawafanyi chochote hapa.
Hawatoki?
Hawafanyi chochote katika ardhi hii. Wamekwisha, wameingia kamba ya kuga.
Kamba ndio ikoje hiyo?
Ya kuga, sio manila. Kamba ya kuga hiyo kizalamu kwa sisi ya kutegea mitego, si umeelewa? Inaitwa kuga hiyo. Hatoki, hachomoki.
Bwana hawakutisha hao kama wamekuja kuleta mapinduzi Afrika.
Nasemaje? Wamekuja katika ardhi ya Tanzania. Sawa bwana, sisi tutachinjia na panga dugi. Ukichinja huko atakofa haraka. Tunachinjia huku.
Nyuma hiyo.
Panga butu ndio eh. Atumbakishi, atumuachi.
Una wasiwasi?
Yaani Yanga hii ya moto, Yanga ina masiala. Yanga hii ni sawa sana chainsaw. Miti yote mikubwa inalala. Sijui umenielewa?
Yanga hii
Ni ya moto sana. Si umeelewa? Alafu hata sitoshe. Sawa bwana. Hii Yanga ina spare. Unapoingia kwenye mashindano unatakiwa una spare. Sawa bwana. Mashindano ya magari hata una spare nyuma. Kweli si kweli? Sasa niambie wao kwa nasikia kuna fuadi wao timu kali sijui nini. Kweli atakuwepo hapo sawa bwana. Akishashikwa yule anaingizwa nani?
shughuli ipo hapa.
Ndio maana yake hiyo. Sisi tuna watu Ukimkamata Mayele tunakutumbukizia Mzize, tunamtia Musonda. Watatoka?
Yale yale.
Lazima wafe.
Anakufa huyu mtoto wa Madiba.
Kila nausi tonjo mauti katika uwanja wa atoki. Kila nausi tonjo mauti katika uwanja wa atoki mtu. Nisikize mimi nikwambie, sisi sio kama wenzetu bwana. Kila kitu hawamo, kila kitu hawamo, kila kitu hawamo. Ndio nini hiyo sasa? Maswali magumu haya wanatufikirisha.
Kila kitu Wewe shehe, unatupa maneno.
hawamo. Situpi maneno, sinakwambia ukweli. Ligi kuu wao hawamo. Shirikisho hawamo. Kilabu bingwa hawamo. Sasa nataka tuwachukulie ukili wakasuke nyumbani. Kazi hamna sasa, wanafanya kazi gani? Leo kiukweli hapa atoki mtu.
Atoki.
Nisikize mimi ndio mzalamu wa Yanga. Usisikize mzalamu yule, wale wazalamu wengine, wale wazalamu wako wale. Wazalamu wako wanajua wewe. Ukimwambia Buguruni manake haijui. Ukimwambia Temeke manake haijui. Ukimwambia Kumbi Kumbi wanatoka wakati gani hajui. Mimi ndio mwenyewe original.
Kumbe ndio wewe.
Mimi ndio mwenyewe original. Niko hapa leo. Na huyo hatoki, inyeshe mvua ifanyeje, lakini hatoki.
Karibu Benjamin Mkapa wangu.
Hakuna shida.
Haina shida.
Hakuna shida.
Asante sana.
Nitafute.
Nakutafuta.
Mpira ukisha nitafute, alafu nitakupa majibu.
Limeisha hilo.
Kwa sababu kwa mganga azishi nyimbo.
Kwa mganga?
Azishi nyimbo.
Hata lege itapigwa.
Hata kumbe vipi? Vipi bwana?
Karibu Benjamin Mkapa bwana.